Na Rais Joe Biden wa Marekani atoa msamaha wa madeni ya mikopo kwa wanafunzi. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema idadi ya watu waliofariki katika shambulizi la roketi lililofanywa na Urusi kwenye kituo cha treni imefikia 22. Shambulizi hilo lilifanywa katikati ya maadhimisho ya miaka 31 ya uhuru wa Ukraine. Karibu watu 50 walijeruhiwa kwenye shambulizi hilo lililofanywa baada ya Rais Zelensky kuonya kwa siku kadhaa nyuma kwamba Urusi ingefanya kitu kibaya wiki hii. Ukraine imekuwa ikijiandaa kwa mashambulizi makubwa katika siku za maadhimisho hayo ya kitaifa ambayo Ukraine inakumbuka kujiengua kutoka kwa uliokuwa Umoja wa Sovieti mwaka 1991. Taifa hilo pia lilitimiza miezi 6 tangu lilipovamiwa na Urusi. Kabla ya maadhimisho hayo, mamlaka za Kiev zilizuia mikusanyiko mikubwa katika mji huo mkuu kuanzia jana Jumatano hadi leo kufuatia wasiwasi wa mashambulizi ya makombora kutoka Urusi. Luanda. Matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu nchini Angola yanaashiria chama tawala cha MPLA kinaongoza, hii ikiwa ni kulingana na tume ya uchaguzi nchini humo CNE mapema leo. MPLA kimekuwa mamlakani kwa miongo mitano. Kulingana na tume hiyo, tayari asilimia 33 ya kura zilizopigwa zimekwisha hesabiwa na matokeo ya awali yanaonyesha mgombea kupitia chama cha MPLA Joao Lourenço anaongoza kwa asilimia 60.65 dhidi ya mpinzani wake kutoka UNITA mwenye asilimia 33.85. Vyama vinane vya siasa vilishiriki kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini ushindani mkubwa ulikuwa kati ya MPLA na mpinzani mkubwa ambao uliwahi kuwa vuguvugu la uasi UNITA. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani amesema serikali yake itatoa msamaha wa dola 10,000 kwa mamilioni ya wanafunzi wa vyuo waliochukua mikopo na kuelemewa na madeni. Hii ni utekelezaji wa ahadi aliyoitoa kwenye kampeni za urais mwaka 2020. Hatua hiyo inayoweza kuimarisha uungwaji mkono wa wabunge wa Democratic katika uchaguzi wa mwezi Novemba imeibua mashaka kwa wachumi wanaosema inaweza kuchochea mfumuko wa bei, huku baadhi ya wabunge wa Republican wakihoji uhalali wa kisheria wa rais kufuta madeni. Wabunge hao kwa kiasi kikubwa walipinga msamaha huo, wakisema hatua hiyo haina usawa kwa kuwa itawasaidia zaidi watu wenye kipato kikubwa. Mshauri wa masuala ya ndani wa ikulu ya White House Susan Rice amesema serikali bado haijatathmini kiasi cha fedha kwa kuwa kinategemea ni wangapi watakaoomba, na kuongeza kuwa wanafunzi waliokopa baada ya Juni 30 hawahusiki na msamaha huo. Berlin. Baraza la mawaziri nchini Ujerumani limeidhinisha vizuizi vya kupambana na Uviko 19 vitakavyoanza kutumika Oktoba mosi iwapo vitapitishwa na bunge siku zijazo. Waziri wa afya Karl Lauterbach na waziri wa sheria Marco Buschmann walizungumzia vizuizi hivyo kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Berlin jana. Kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa vizuizi hivyo utabakia kwenye mamlaka za majimbo iwapo yataona umuhimu wa kuviweka kwa kuzingatia viwango vya maambukizi na sababu nyinginezo. Lakini baadhi ya hatua zitatumika kote Ujerumani, ikiwa ni pamoja na wageni wanaokwenda hospitali na wasafiri wa safari ndefu kuvaa barakoa za FFP2, watoto wa kati ya miaka 6 na 14 kuvaa barakoa za tiba, lakini watoto wa chini ya miaka 6 hawatalazimika kuvaa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Wizara ya Beirut, kumradhi. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema mashambulizi yake ya anga mashariki mwa Syria yalikuwa ni ujumbe kwa Iran na wanamgambo wanaoungwa mkono na Tehran waliowalenga wanajeshi wa Marekani mwezi huu na mara nyingine kadha mwaka uliopita. Afisa mwandamizi kwenye wizara hiyo Colin Kahl amewaambia waandishi wa habari kwamba mashambulizi hayo ya angani yaliyofanywa usiku wa kuamkia jana kwenye makambi yanayotumiwa na wanamgambo wanaosaidiwa na kikosi cha walinzi wa mapinduzi cha Iran yanaashiria kwamba Marekani haitasita kujilinda dhidi ya uchokozi wa Iran. Amesema uamuzi wa kushambulia ulijikita katika asili ya mashambulizi ya wanamgambo kwenye eneo la Al-Tanf ambako wanajeshi wa Marekani wamepiga kambi pamoja na vipande vya ndege isiyo na rubani walivyoviokota. Shirika la haki za binadamu la Syria limesema karibu raia 6 wa Syria pamoja na wanamgambo wa kigeni wameuawa. Johannesburg. Waandamanaji nchini Afrika Kusini waliandamana hadi kwenye mji mmoja wa Kumradhi, waandamanaji nchini Afrika Kusini waliandamana hadi kwenye moja ya majengo muhimu ya serikali mjini Pretoria jana Jumatano, wakiunga mkono mgomo wa nchi nzima ulioitishwa na vyama vikubwa vya wafanyakazi kupinga mfumuko wa bei na kukatika kwa umeme. Mamia ya watu walizingira barabara za mji mkuu wakielekea kwenye majengo ya vyama hivyo, wakishinikiza serikali kudhibiti kupanda kwa gharama za maisha ili kuzuia anguko la uchumi. Waandamanaji waliojitokeza kwenye maeneo mengine, hata hivyo, walikuwa wachache. Afrika Kusini imekumbwa na tatizo la ukosefu wa ajira na mfumuko mkubwa wa bei pamoja na umeme kukatika mara kwa mara kutokana na uwezo mdogo wa shirika la ugavi wa umeme la Eskom. Na hatimaye Addis Ababa. Mapigano yamezuka jana nchini Ethiopia kati ya vikosi vya serikali na waasi wa Tigray kaskazini mwa nchi hiyo na kuvunja mpango wa miezi 5 wa kusimamisha mapigano. Idara ya mawasiliano ya serikali imelituhumu jeshi la TPLF kwa kuanzisha mashambulizi ikisema imeyavunja makubaliano hayo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Na miongoni mwa utakayoyasikia katika yale muhimu tuliyokuandalia asubuhi ya leo ni pamoja na maafisa wa afya huko nchini Kenya wahofia kuzuka mkurupuko wa ugonjwa wa homa nguruwe iliyosababisha mpaka sasa kifo cha mtoto mmoja na watu 143 waathirika. Kadhalika huko huko Kenya, idadi ya watu wanaohitaji msaada wa chakula katika jimbo la Marsabit yafikia 200,000. Na tutakuarifu juu ya msururu wa visa vya kihalifu vya vurugu dhidi ya wanawake nchini Misri. Kwa hayo na mengine mengi, baki nasi. Na msikilizaji, tuanzie uchambuzi wetu huko Kenya ambako maafisa wa afya katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki wanahofia kuibuka mkurupuko wa ugonjwa wa homa ya nguruwe iliyosababisha mpaka sasa kifo cha mtoto mmoja na kuwaathiri zaidi ya watu 143. Uchunguzi zaidi unaendelea kuhusu kilichosababisha ugonjwa huo. Mwandishi wetu Wakio Mbogo ana taarifa kamili.
Watu wanane kati yao watoto 7 walio chini ya umri wa miaka 5 wanapokea matibabu kwenye hospitali maeneo ya Elementaita, kaunti ya Nakuru, kutokana na maradhi ya homa ya nguruwe aina ya H1N1. Katika kipindi cha muda wa mwezi mmoja, watoto 127 wenye umri wa chini ya miaka 5 wamegunduliwa kuugua maradhi hayo, mtoto mmoja akiripotiwa kupoteza maisha yake alipokuwa akipokea matibabu. Afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Nakuru, Daniel Wainaina, ameeleza.
Tuliweza kuweka mikakati ya kukabiliana na homa hii kwa kwenda pale katika eneo la Elementaita kwa kuhamasisha wananchi wa pale na kuwaambia mipango ambayo wanafaa waweke, ikiwemo kuimprove mambo ya sanitation na ventilation katika manyumba yao, lishe bora. Wale ambao walikuwa wana dalili hizi wakaambiwa waje katika hospitali zetu na zahanati yetu, na tuliweza kufungua ward katika zahanati ile ambayo tumekuwa tukihudumia wagonjwa. Yule mtoto mmoja ambaye aliaga kutokana na homa hii alikuwa na utapiamlo, na tunahimiza kwamba wananchi wetu waweze kuzingatia lishe bora.
Ugonjwa wa homa ya nguruwe unaambukiza kwa kasi kubwa kupitia chembechembe za vikohozi na mtu kugusa maeneo yaliyo na chembechembe hizo. Dalili za ugonjwa huo ni joto kupanda, kikohozi, mwasho kooni, mafua, kuumwa na kichwa, kuhisi baridi na uchovu.
Virusi hivi ni vya homa, huwa inakuja kwa majira ama seasons, na wakati wa baridi nyingi kama wakati huu tunaona ongezeko la homa kila mahali. Ni vile tu kwa wakati kwa hiyo eneo ya Elementaita tuliona kwamba ongezeko hilo lilizidi ile normal numbers kwa wakati wa baridi kama huu, na ndio tukaweza kufanya uchunguzi huo na tukapata kwamba kuna viini hivyo. Hii homa ni vile tu inaitwa homa ya nguruwe, lakini haimaanishi kwamba ni nguruwe ambazo zinaleta ugonjwa huu, lakini wakati iliweza kutambulika mara ya kwanza ilikuwa inahusishwa na nguruwe na ni kitambo mwaka wa 1919.
Wanaoathiriwa zaidi ni watoto, wanawake wajawazito, wazee na watu wanaougua maradhi sugu kama vile kisukari na tatizo la shinikizo la damu. Madaktari wamelazimika kuwaweka baadhi ya wagonjwa kwenye mashini ili kuwasaidia kupumua. Mwaka 2020 eneo hilo lilishuhudia maradhi sawia na haya. Kitengo cha afya ya umma cha Nakuru kimepeleka sampuli za vikohozi kwa maabara kwa uchunguzi zaidi kubaini chanzo cha ugonjwa huo. Daktari Wainaina anaeleza.
Kaunti yetu ya Nakuru iko na kituo ambacho kina dadisi magonjwa ama wakati wowote ambapo kuna any outbreak ama tukio lolote ambalo si la kawaida katika kaunti yetu. Kituo hiki kimeweza kuwekewa technology na wafanyikazi ambao ni wataalamu wa magonjwa. Ujumbe hutumwa katika Public Health Emergency Operation Center, na kutoka hapa maafisa hawa wanaenda katika hilo eneo na kufanya uchunguzi. Na hii imekuwa ni kitu cha maana sana kwa sababu hata wakati tulikuwa na tandabelua la COVID tuliweza kukabiliana nalo kwa haraka sana.
Ugonjwa wa nguruwe unaweza kuzuiwa kupitia kuhakikisha usafi kwenye mazingira, kuosha mikono, kutotangamana na mtu aliye na maradhi hayo, kuzingatia lishe bora na kupokea chanjo. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Bado tukibakia huko huko Kenya, tunalitupia jicho eneo la Marsabit ambalo limezongwa na ukame na njaa. Idadi ya watu wanaohitaji msaada wa chakula imefikia 200,000 wakati makali ya ukame yakiendelea kuripotiwa katika jimbo hilo. Idadi hiyo inajumuisha watu 60,000 wanaohitaji chakula cha dharura wakati huu kutoka maeneo bunge ya Laisamis na Horr Kaskazini. Michael Kwena ametuandalia ripoti ifuatayo kutoka Marsabit.
Kaunti ya Marsabit imeendelea kukabiliwa na makali ya ukame kwa miaka miwili iliyopita na sasa hali hiyo inaonekana kuzidi kuwa mbaya. Takwimu kutoka mamlaka kukabiliana na majanga katika kaunti hiyo NDMA imebainisha kuwa watu wasiopungua 200,000 wanahitaji msaada wa dharura wa chakula wakati ambapo ukame ukiendelea kushuhudiwa. Baadhi ya familia zimekosa chakula na zimekuwa zikilazimika kulala njaa kama anavyoeleza mshirikishi wa NDMA hapa Marsabit, Mustafa Parkolo.
Na zile ambayo ziko katika emergency, hii sehemu ambayo ni Kargi, Kor na Turbi ni 68,960, na hao ndio wako na ukosefu wa chakula. Yaani hawana chakula, wanaweza enda siku kama 3 bila kuwa na chakula chochote ya kutumia katika manyumba yao.
Ukame unaoshuhudiwa kwa sasa umesababisha kukauka kwa vidimbwi vya maji, hali ambayo inaendelea kuathiri wanyamapori. Kulingana na kamishna wa kaunti hii Paul Rotich, baadhi ya wanyamapori wameanza kufariki kutokana na hali ya sasa ya ukame.
Upande wa wanyamapori iko shida pia kwa sababu ya ukosefu wa maji. Wanyama wa pori pia imepata shida, na hata zingine tumeanza kuona wanyama zingine za pori imeanza kufa. Kwa hivyo kwa jumla hii ni kaunti ambayo inataka usaidizi zaidi.
Hali ya mabadiliko ya tabia nchi imechangia hali ya sasa inayoshuhudiwa Marsabit na majimbo mengine ya kaskazini mwa Kenya, serikali ikiwashauri wafugaji kupunguza idadi ya mifugo kama sehemu ya kujipunguzia hasara wanayokadiria kila wakati ukame unapobisha hodi. Kamishna Paul Rotich anasema
Kuna haja ya watu kupunguza mifugo so that nafasi kubwa ya kukulisha mifugo inaweza kupatikana wakati wa kiangazi.
makali ya njaa huenda yakawakabili wakazi wa hapa kwa muda usiojulikana, kwani serikali haijaweka wazi ni lini itasambaza chakula kwa waathiriwa wa baa la njaa. Viwango vya visa vya utapiamlo miongoni mwa watoto walio na chini ya umri wa miaka 5 kadhalika vimeongezeka hapa Marsabit kutokana na upungufu wa chakula. Mustafa Parkola anaeleza zaidi.
Ripoti inaonyesha utapiamlo iko juu sana pande ya Laisamis na North Horr imefika 30.3, na wale Laisamis na North Horr 29.5%, which means hatuna chakula katika maboma ya wananchi kwa sababu ya kukosa mvua msimu minne, na tunatarajia tena hii itakosekana.
Wakati huo huo, Wafugaji wameendelea kuwapoteza mifugo yao kutokana na ukame wa sasa, huku watu wanaoishi na ulemavu wakiwa waathiriwa wakubwa wa hali hiyo. Huyu ni Laltasoma Kurima, mkazi wa Laisamis.
Sisi tumeumia kwa kiangazi sana, mbuzi sasa inakufa. Kiangazi ndio imekuja kwa wingi, kwa mara mingi sana tumeumia sana sana, watu wanaumia sana, wale walemavu wanakaa tu kwa nyumbani, hatuna chakula, hatuwezani hata kwenda kubeba kitu, tunabebewa.
Mustakabali wa waathiriwa wa ukame na baa la njaa hapa Marsabit huenda ukakosa kujulikana hadi pale kesi ya kupinga matokeo ya urais inayoendelea katika mahakama ya upeo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Michael Kwena, DW, Marsabit.
Tuigeukie hivi sasa Yemen. Shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia masuala ya watoto UNICEF limesema kwenye ripoti yake kwamba mgogoro wa vita na elimu nchini Yemen umeharibu afya ya akili ya watoto milioni 10.6. Watoto wengi nchini Yemen wanaacha kwenda shule kutokana na umasikini. Mengi zaidi anaarifu Amina Abubakar.
Shirika hilo la UNICEF linakadiria kuwa zaidi ya watoto milioni 2 wameacha shule nchini Yemen. Idadi hiyo imeongezeka kwa takriban nusu milioni ukilinganisha na mwaka 2015. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa la kushughulikia masuala ya watoto limesema hali ya kukosa makazi, ukosefu wa usalama, ukosefu wa walimu na miundo mbinu mibovu imefanya hali kuwa mbaya zaidi, huku moja kati ya shule 4 zikiwa hazitumiki kutokana na vita. Mjini Taiz shule zinafunguliwa mwezi huu huku zaidi ya watoto nusu milioni wakijiunga na shule hizo licha ya hatari ya kuishi katika mji unaodhibitiwa na serikali lakini uliozingirwa na waasi ambao mara kwa mara wanafunga barabara. Abdulwais Shaddad, mkuu wa elimu katika eneo la Taiz, anasema kuzingirwa kwa mji huo kunatoa changamoto kubwa katika kazi zao pamoja na kuzuia watoto kufika shuleni na hata baadhi ya vitu vinavyohitajika shuleni vya kuwasaidia watoto kusomea. Midiana Aud aliye na miaka 12 ni mmoja wa wanafunzi walioathirika anayeishi katika mji huu uliozingirwa kutokana na mgogoro kati ya waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran na wanajeshi wa serikali wanaoungwa mkono na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia. Rafiki zangu wanasoma na mimi sisomi. Rafiki zangu wako darasa la 7. Nimeacha shule ili kuwasaidia wazazi wangu na familia yangu, alisema Midian aliyevalia tisheti iliyochanika wakati akizungumza na shirika la habari la AFP. Baada ya kuosha magari, Midian anakwenda kumsaidia babake Adnan Aud ambaye ni fundi wa viatu, anayesema kuwa uamuzi wa kutompeleka mtoto wake shuleni ulikuwa mgumu, lakini haukuepukika, maana kipato zaidi kilihitajika ili kuilisha familia yake. Amesema anapenda watoto wake waende shule, lakini hana uwezo huo kutokana na umasikini unaowazunguka. Ameongeza kuwa hata yeye mwenyewe hakusoma katika taifa hilo ambalo tayari ni moja ya mataifa masikini katika mataifa ya Mashariki ya Kati hata kabla ya kuanza kwa vita vilivyodumu miaka 8 sasa. Uchumi wa Yemen tayari ulikuwa unayumba hata kabla ya mgogoro kuanza mwaka 2016 wakati waasi wa Houthi walipouteka mji mkuu Sanaa. Kulingana na Umoja wa Mataifa, maelfu ya watu wameuawa tangu mwaka 2015 wakati muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia ulipoingilia vita vya Yemen. Vita hivyo vimesababisha pia maelfu kukosa makazi yao, kusambaa kwa magonjwa na kuharibika kwa miundo mbinu na kuisogeza Yemen katika hatari ya baa la njaa.
Na tukiondoka huko Yemen ambako watoto wanahangaika kutokana na mgogoro wa vita na elimu, basi tunaelekea hivi sasa huko Misri ambako nako msururu wa visa vya kihalifu vya vurugu dhidi ya wanawake nchini humo umeonyesha ni kwa namna gani kuna mianya mikubwa ya kisheria na kijamii katika kuwalinda wanawake. Wachambuzi wanasema udhaifu huo umechochea wanawake wa Kimisri kuwa katika hatari ya kushambuliwa na kunyanyaswa. Ripoti ifuatayo inaitazama Misri na janga la visa vya mauaji na unyanyasaji vinavyowakabili wanawake nchini humo. Msomaji ni John Juma.
Kesi iliyomulikwa sana ni ile ya mauaji ya mwanafunzi wa kike aliyekuwa na umri wa miaka 21 Nayera Ashraf yaliyofanyika mnamo mwezi Juni. Alichomwa kisu mara 19 nje ya lango la chuo kikuu cha Mansura kilichoko kaskazini mwa mji mkuu Cairo. Ilibainika kwamba mtu aliyeshtakiwa kwa mauaji ya mwanafunzi huyo, Mohamed Abel, alikuwa akimnyanyasa kwa kipindi cha kiasi mwaka mzima baada ya msichana huyo kukataa ombi la bwana huyo la kutaka kumwoa. Kifo cha Nayera Ashraf kiliripotiwa kwa kiasi kikubwa kote kwenye eneo la Mashariki ya Kati na kuwafanya watu kuyaangazia matukio mengine ya kihalifu yanayofanyika Misri dhidi ya wanawake. Hisia pia zilichochea kuipa nguvu kampeni ya mwaka 2020 ya kupinga dhuluma za kingono zinazofanywa na miongoni mwa watu wachache wenye uwezo Kampeni ambayo kwa sehemu ilichochewa na lile vuguvugu la kimataifa la Me Too. Wanaharakati wanasema ni vigumu kupima ukubwa wa matukio ya unyanyasaji wa majumbani nchini Misri, nchi ambayo taratibu zake za kitamaduni mara nyingi zimekuwa zikizuia kuviweka wazi vitendo vya unyanyasaji wanawake. Inaaminika kwamba matukio mengi ya namna hiyo huishia kutoripotiwa. Utafiti uliofanywa na taasisi moja isiyo ya kiserikali inayohusika na masuala ya maendeleo na usawa EFDE umeonyesha kuna visa 813 vya uhalifu uliotokea dhidi ya wanawake na wasichana ambavyo viliripotiwa na vyombo vya habari mnamo mwaka 2021, pamoja na kuwepo taarifa ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Idadi hiyo imetajwa kuwa ya juu ikilinganishwa na ile ya visa 415 vilivyoripotiwa mnamo mwaka 2020. Wahanga wa matukio hayo na wanasheria wanasema kwamba wale waliotafuta usaidizi kutoka kwenye mamlaka za serikali sio mara zote walipata msaada huo. Wakili wa familia ya msichana Nayef aliyeuliwa, Khaled Abdel Rahman, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Adel alikuwa akimfuatilia sana binti huyo na kumpa vitisho hata vya hadharani na kufungua akaunti bandia kwenye mitandao ya kijamii akitumia picha ya sura ya binti huyo kutengeneza picha kwenye mitandao ya ngono. Na kama haitoshi, alikuwa pia akimtumia ujumbe wa kumtishia kumuua. Lakini anasema kwamba wakati msichana huyo Nayef Ashraf alipofungua kesi mbili za kumzuia kijana huyo na kuripoti vitisho alivyokuwa akimtolea kwenye kitengo cha polisi wa kukabiliana na uhalifu wa mitandaoni, kesi hiyo ilipuuzwa na haikushughulikiwa. Wakili wa familia ya Nayera anasema ripoti hizo za polisi zingeshughulikiwa inavyostahiki kisheria na hatua kuchukuliwa dhidi ya mtuhumiwa, basi hapana shaka Nayera asingefikia kuuawa. Chanzo kimoja kutoka mahakamani kilichokuwa kinahusika na kesi hiyo ambacho hakiwezi kutajwa kutokana na sababu maalum kimelifahamisha shirika la habari la Reuters kwamba ilikuwa vigumu sana kuthibitisha kwamba akaunti bandia za mitandao ya kijamii zilikuwa kweli za mtuhumiwa na uchunguzi huchukua muda mrefu. Chini ya miezi miwili baada ya kuuliwa Nayera Ashraf, yalitokea mauaji mengine ya msichana mwanafunzi pia wa chuo kikuu aliyekuwa na umri wa miaka 20, Salma Bahgat aliuawa kwa kuchomwa kisu mara 15. Mwanafunzi mwenzie wa kiume alishtakiwa kwa mauaji hayo ikidaiwa alimuua baada ya kumkatalia ombi lake la uchumba.
Asante sana John Juma kwa taarifa hiyo kuhusu hali ya unyanyasaji wa wanawake nchini Misri.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na hivi sasa basi tugeukie suala jingine la uwindaji haramu wa faru katika bara la Afrika. Inaelezwa kwamba uwindaji wa faru
Na Rais Joe